Mtakatifu Bwana Mungu wetu akae pamoja nanyi nyote, atuchunge, atulinde, atujali na atushindie nguvu za giza, atushindie ajali zote ambazo shetani anapanga kwa ajili yetu kwa mwaka huu, kwa mwezi huu, kwa wiki hii, hata na kwa siku ya leo. Kwa jina la Yesu, acha damu ya Yesu ikufunike na ulinzi wa Bwana juu ya maisha yako. Tunakwenda kuongelea maneno ya Mungu yanayotuonyesha kwamba tufanye kazi. Fanya kazi ingali mapema, fanya kazi maadamu ingali mapema, sababu muda unakuja ambapo hautaweza tena kufanya kazi, na umeitwa kuifanya kazi ya Mungu, umeitwa kuhubiri Injili, umeitwa kukomboa roho zinazopotea. Mungu akubariki sana. Ninakuuliza na neno la Mungu linakuuliza, unafanya nini? Huku unafanya nini? Kitabu chetu cha Yohana kinasema hivi, ni sura 9 na mstari wa 4. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu, sababu giza kubwa linakwenda kutanda dunia, na nuru ambayo ingali inaangazia hii dunia ni Wakristo. Nuru ambayo ingali inatuma Mungu asifanye nini? Shetani asijitokeze kufanya viroja vyake hapa duniani ni Wakristo. Wewe ni nuru kwenye uko. Wewe uko nafanya kazi gani? Uko naambia watu habari za Yesu? Uko naambia watu habari za ukombozi kwamba Yesu anakuja? Uko naambia watu habari kwamba watubu? Mungu atusaidie sana. Mbona wewe njo shahidi ambao Kristo amemwacha, amekuacha pale ushuhudie watu. Shuhudia watu mukazi, shuhudia watu musoko, shuhudia watu kumasomo, shuhudia watu kwa njia moja ama nyingine. Sana sana kwa sababu wewe ni nuru. Wewe ndiye nuru ambayo watu waone nuru kwako, alafu wafanye nini? Waweze kumgeukia Mungu, wapate njia ya kuipitia, sababu wewe nuru uko mbele yao. Wewe umemumeza Yesu, umemuvaa Kristo. Kristo iko ndani yako, sababu wewe umekwisha kuvaa nuru na wewe ni nuru tayari. Acha sasa watu wakutizamie wewe, waone njia ya kupita ili wapone jehanamu, wapone hukumu. Mungu atusaidie sana. Inatubidi tufanye kazi za Mungu ingali mapema. Mapema ni wakati ungali unapumua. Mapema ni wakati ungali na nguvu. Hapana, wengine wanakuta wanakula kwanza raha, wanazini, wanaiba, wanaloga, wanafanya vibaya vyote. Wakishamaliza wanazeeka, wanasema kweli Mungu wangu ningeokoka kata mapema ili niweze kukutumikia. Mungu amekupa muda wa kutubu. Mungu amekupa muda wa kutumika. Ni huu muda ungali uko mzima, sababu vijana wengi wako wanakufa. Wewe ambaye Mungu angali anakupatia pumzi, tumikia Mungu. Sikiliza kile ambacho Mungu ametuacha kukifanya, Yesu ametuacha kukifanya. Kitabu ni cha Luka 24 na mstari wake wa 34 ama 47, 47, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba. Tutangaze habari ya toba, watu watubu. Njo habari tu ya kubeba kumitandao, ni habari ya kutubu. Ambia watu watubu zambi zabo. Tubu, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubu, Yesu anakuja. Tubu, kifo kinakuja kisikuangukie ghafla. Habari ya toba. Tuambie watu habari za toba na ondoleo la zambi, kuanza tangu Yerusalemu, kuanzia mwako munyumba. Yerusalemu yako ni mwako munyumba. Mwako munyumba, batu bayue kama unaokoka, bajue kwamba umekwisha kusamehewa. Mungu atusaidie mama, Mungu atusaidie baba. Simama tumtumikie Bwana kwa nguvu zetu, maadamu ingali mapema, ingali mwangaza, giza inakuja. Kuna kuja muda ambapo watoto wa Mungu wanakwenda kunyanyaswa, taifa la Bwana linakwenda kupigwa vita, Wakristo wa kweli wanakwenda kufungishwa kinywa, mabibilia zinakwenda kuchomwa na kukatakatwa, sababu tumeisha sikia wengi manabii feke wako wanasema kwamba hii Biblia ni kaburi, hii Biblia imepitwa na wakati, inabidi pawe kingine kitabu kizuri ambacho kitagombola hii Biblia. Ni kitabu gani cha kugombola Biblia, watoto ya Mungu? Jua kama kanisa linakwenda kunyanyaswa. Ambia watu watubu ingali mapema, watu wajue jinsi gani ya kujisimamia ndani ya wokovu.
Usifunze tu batu maziwa maziwa, batu banze kula mifupa. Bakristo mwanze kula mifupa, batoto ya Mungu mwanze kula maneno ya Mungu ya nguvu yenye tabasaidia kujisimamia bila kusema se pastere wangu atanihubiria, nangwa kwanza banihubirie, nangwa kwanza banifundishe. Jifunze weye peke yako kwa neno la Mungu, soma neno la Mungu, tafuta neno la Mungu, tubu. Biblia inatuambia tutubu, tubu, ishi maisha ya kutubu, ishi na amani na watu wote, tubu, tengeneza, badilisha maisha yako, acha buzinzi, acha bwivu, acha chuki, acha wivu, acha hasira, acha bwizi, acha hirizi, acha kutumanisha madawa Afrika, acha kwenda kwa wafumu, acha kufata waganga wa kienyeji, acha kufata manabii wa uongo. Mungu atusaidie sana watoto wa Mungu. Sikiliza, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata muvikwe uwezo utokao juu. Alikuwa anabambia nyie njo mashahidi. Weye Mkristo mwenye umeokoka uko shahidi wa Kristo. Hapana ile banatuambia batémoin de Jehova, batémoin de nini. Weye njo témoin wa Kristo. Weye Mkristo uko témoin. Simama we shahidi wa Kristo, mutangaze Kristo fasi yote kwamba Kristo anakuja. Ni hiyo Kristo ametuambia tufanye. Batu batubu, batu babadiliki, wanaoamini wabatizwe, wabadilike, wazaliwe mara ya pili. Ni hicho kitu ambacho Kristo anataka. Tuwe na upendo, tuwe na umoja, tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu, tumsubiri Yesu katika utakaso wote. Mungu atusaidie tukijiepusha nini? Tabia mubaya za kila aina, tukijiepusha nini? Kutembelea ndani ya giza, tukijiepusha na marafiki wabaya, tukijiepusha wale wote wa kutubeba katika buzinifu, katika bulevi, katika kumwasi Mungu. Mtoto wa Mungu, simama, takasika, Yesu anakuja. Nakuja kukwambia hili ni tangazo ya kwamba Yesu anataka utubu zambi zako, ubadilike, uishi maisha ya utakaso ambayo unaongozwa na Roho Mtakatifu, na usimame mtumikie Bwana, maana muda umeisha, busiku bumekaribia, giza linakuja. Giza litakapokuja utafanya nini ndani ya giza? Simama mtumikie Mungu. Je, huku unafanya nini? Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu ili tusimame tumtumikie Mungu, tumtangaze Kristo. Hapana kutangaza wenzako, hapana kutangaza vitu vyenye vina maana. Usijitangaze kuvala mzuri, burembo, mameshe, maplante, lakini tangaza Yesu. Ambia watu watubu baokoke, bamujue Mungu. Ndio kazi Mungu ametuachia. Enendeni ulimwenguni pote mukawatangazie watu watubu, wabatizwe, wabadilike. Hawakutuita kuikala mu makanisa. Tufunze watu watembee nyumba kwa nyumba, hubiri mubisi, hubiri kwenye unapita, hubiri kumitandao, hubiri mahali pote pajazwe neno la Mungu, sababu leo neno la Mungu limekosekana, neno la uzima la kweli limekosekana. Maneno yenyewe iko ni mutabarikiwa, oh, Mungu ni upendo, oh, hivi na hivi, maneno yenye inajaa ndani nini? Udanganyifu. Mungu atusaidie na Mungu atutie nguvu, tusimame tumtumikie Mungu. Yesu anakuja, Maranatha. Asante. Mungu wa mbinguni akubariki.